Kilimanjaro. Hii barabara ya Geti Fonga Mabogini mpaka Kahe inakwenda mpaka Chekereni kuungana na ile barabara kubwa ya kuanzia inayotoka Dar es Salaam kuja Moshi. Ina jumla ya kilomita karibu 31.2. Ni barabara ya changarawe na ni barabara ambayo ni shortcut. Barabara hii imekuwepo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi hasa kuanzia mwaka 2020 kwamba itatengenezwa kwa kiwango cha lami. Na sisi tulichoanza nacho tumekwisha fanya usanifu wa ile barabara yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kuijenga kwa kiwango cha lami, na bajeti tuliyokwisha peleka TARURA makao makuu ni kuanza zile kilomita 12 ambazo zinatoka hapa kuanzia hapa Geti Fonga, lakini kwa safari hii tunategemea tuanzie hapa karibu na Zara Tours ili ingie iungane pale Mabogini mpaka reli inapokatiza. Ina karibu kilomita 12 pointi kama 7 hivi, ambapo zile kilomita 12 jumla ya shilingi BILLION 15.9 zinahitajika kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakija viongozi na wamekuwa wakitolea matamko. Kumbuka waziri wakati anaenda kutoa maelekezo kwamba hospitali ya wilaya ijengwe maeneo ya Mabogini. Muda mrefu watu wamekuwa wakiombea hiyo barabara fedha, kama ninavyosema iko kwenye ilani, lakini uwezo wa sisi kama mkoa kuifanyia matengenezo kwa hizi fedha unakuwa ni mdogo. Mahitaji yetu ni makubwa kuliko fedha tulizonazo, na serikali ina ahadi nyingi. Tanzania nzima ahadi za viongozi zipo nyingi, kwa hiyo huwa wanatoa kwa awamu kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza kukuta safari hii wakatoa barabara labda ya kuanzia Rau kwenda Materuni kule, sasa hivi zinajengwa kwa kiwango cha lami. Limo kule nani hai kule wanajenga. Zote hizo ni ahadi za viongozi. Kwa hiyo hii kwa bahati mbaya haijawahi kupata hiyo attention, lakini tumeshakumbusha zaidi ya mara mbili mara tatu kwamba inabidi tuanze kwa kiwango cha lami kama ilivyo kwenye ilani ya chama. Lakini mimi naamini kabla ya 2025 serikali itatekeleza ilani yake ya chama kwa kuianza kwa kiwango cha lami. Na ni swala la muda tu, sio kwamba serikali haisikii au serikali haielewi kwamba inahitaji kutekeleza ilani zake. Inaelewa kabisa na inatekeleza, sema ni swala la muda ambalo linachukua kidogo nafasi kwenye utekelezaji wa miradi yake.